Turekebishe. Sema hapana, wacha.
Unasema ulikuwa ukizungumza kwa heshima, ila umejitokeza hadharani ukasema kuna wakati karibu mpige kofi. Sijui hilo unaweza ita ni heshima ama ilikuwaje ikafikia wakati karibu mpige kofi?
Hapana, sasa iko siku moja amenitukana pale kwa airport, alikuwa anaenda China, iko Chief of Defense Forces hapo General Kahariri, iko Felix Koskei, iko Kindiki hapo, ananitukana majina chafu. Nikamwambia usinitukane mbele ya hawa, si ndio? Kama unataka kunitukana si acha hao watoke unitukane mwanaume kwa mwanaume. Mimi ndio I am older than him.
So ulikuwa tayari kupigana?
I am older than the president. No, no, no. I'm saying I'm older than him by one year. So mimi ni kiongozi, mimi pia ni mzazi, pia mimi ni mtu ameheshimika na watu wengi. Huwezi kunitukana kama mtoto ati kwa sababu wewe ni rais. Mimi pia nilichaguliwa kama yeye. So lakini mimi sikutaka kumjibu, nikamwambia rais, hakuna haja unitukane mbele yao wafanyikazi yako.
Sawa mheshimiwa, niruhusu nikuulize swali moja.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia mara kwa mara machafuko yaliyotokea mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi.
Ndio.
Na ukasema kwamba rais ni muuaji, aliua watu pale Kiambaa. Mheshimiwa, unajua vizuri jamii hizi.